Warahmatullahi wabarakatuhu, wasikilizaji wetu waheshimiwa, watazamaji wetu wapendwa, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Sallallahu alaihi wasallam.
Karibuni tena katika darasa letu la nne kuhusu maendeleo. Katika hii chaneli yetu tumeipanga kwa ajili ya kujiendeleza. Kila anayetaka kuendelea kidini, kidunia, kwa sababu akhera ndio mwisho wa safari. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, na rehma na amani zimwendee kiongozi wetu Mtume Muhammad, mpenzi wetu, kiongozi wetu, mwombezi wetu, ambaye aliyetupenda kwa maneno yake na matendo yake pia.
Jalla jalal. Sallallahu alaihi wasallam.
Leo darasa ni la nne kuhusu maendeleo. Hizi ni hatua za maendeleo na ni hatua muhimu sana katika maisha yetu. Tulivyosoma huko nyuma, tumefikia kwenye uongozi na raia. Haya ni makundi mawili, uongozi ni upande na raia ni upande mwingine, na yote haya mawili, makundi haya mawili ni lazima yawe pamoja. Hakuna kiongozi asiyekuwa na raia na hakuna raia asiyekuwa na kiongozi. Kwa hiyo inabidi tuchungane sasa na nini katika darasa letu hili la leo? Muda. Tujue kwamba watu wanapitiwa na muda. Allah alishatupatia muda wa kuishi hapa duniani, ni mfupi sana, hata mtu akiishi miaka 100 na ngapi au 900 kama na zaidi, lakini ni muda mfupi sana wa kuishi hapa duniani. Na kwa kuwa ni muda mfupi, ndio inabidi tuutumie haraka iwezekanavyo. Anasemaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Jalla jalalu.
Anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa in yamsaskum qarhun faqad massa alqauma qarhun mithluhu wa tilka alayamu nudawiluha baina an-nasi waliya'lama Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Ikiwa nyinyi mtapatwa, nyinyi umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuanzia masahaba, na matatizo, basi jueni kwamba kuna watu waliopita kabla yenu, nyumati zilizopita kabla yenu zilipatwa na matatizo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Watilka alayamu nudawiluha baina nnasi, na hivyo hivyo siku za wale na siku zenu ni siku tunazizungusha kwa watu, baina nasi, yani baina nyumati. Mimi nina siku zangu, yule aliyepita ana siku zake, alikuwa na siku zake, na watakaokuja wana siku zao. Kwa hiyo kwa kuwa tuna siku zinapita zinazunguka na siku hazisimami mpaka siku ya Kiyama, ndio maana unasikia kuna siku ya mwisho. Siku ya mwanzo ilikuwepo na siku zingine tunaishi zipo, na siku ya mwisho ipo, yaumul akhir, siku ya mwisho. Kwa hiyo ikiwa kama tunazo time tatu, tuna time ya jana, tuna time ya leo na tuna time ya kesho, lazima tujichunge sana ili tuweze kupata faida, tusije tukajuta baadaye yaumul qiyama, Rabbi turudishe tena katika ardhi ili tukuabudu, tufanye yale ambayo hatukuweza kufanya. Hiyo itakuwa tena ni majuto, ni mjukuu, hakuna tena kurudi duniani, tumeshafika akhera basi tena. Kwa hiyo muumini anakatazwa kujuta. Muumini anakatazwa kujuta. Maana yake nini? Amepewa mafundisho ya Qur'ani, amepewa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amepewa hekima.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanadamu wote duniani wenye kujua faida ya wakati, time, hawapotezi muda. Mpaka Mwarabu akasema alwaktu kasaifi, wakati ni kama upanga, ilam taqta'uhu yaqta'uka, ikiwa wewe wakati ule hukuutumia vizuri, basi wakati utakukata, muda utakukata, time itakukata. Waingereza wakasema time is money. Kwa kuwa wao ni watu wa hela tu, hawaoni mambo mengine katika maisha yao, basi wakaipatia time, wakaivika picha
Faranga.
ya faranga, ya pesa. Kwa hiyo hebu tumsikilize mzee wetu mmoja wa Kenya, anaitwa Mzee Abdulatif Abdallah.
Katika kutusaidia kujua taimu zetu tatu, jana na leo na kesho, alitunga mashairi, lakini hapa sisomi mashairi, nazungumza hekima zake. Jana, anasema jana imebaki jina, yapo mambo yaliyotumika jana, yapo yaliyofanyika jana, lakini jana yao yenyewe haipo. Tungeitaka iwepo, lakini haiwezekani. Yaliyokwenda na jana yamepazwa kwenda kwa Rabana. Kwa Rabana maanake kwa Mwenyezi Mungu. Yaliyonenwa kusemwa yalikuwepo, watu walisema, ulimwengu ulisema, lakini leo yale ya jana hayapo leo, ilikuwa ni jana. Hata ukitumia ujanja wako wote na nguvu zako zote ili jana irudie, uirudishe, utaishiwa na nguvu, kwani jana haitorudi tena, na atakayejaribu ni mwongo, hataweza. Jana haikuacha kilicho chake, yani yaliyofanyika jana, yaliyosemwa jana, yamekwisha kwenda na jana. Iwapo jana imekuachia hasara, basi lia, kwa sababu hasara imeshapatikana. Hata ukigaragara vipi, hasara ni hasara, tayari umeshaipata. Jivuruge ujuavyo, hasara umeshaipata. Utachanika mwenyewe, utapiga kelele, utalaumu mwenyewe. Ama jana kama imekuachia kheri, basi umebaki na kheri. Jana huwafanya watu kujuta, na atakaye kalia jana jana jana, ningalifanya, ningalijua, ningelikwepa, basi jana ishaondoka, haya yamebaki ni malalamiko tu. Mtunga mashairi mwingine Mwarabu alisemaje? Mzee wa falsafa sana huyo, anaitwa Abu Tayyib al-Mutanabbi. Anasema la ashraibu ila ma lam yafut tam'an wala abitu ala ma fata hasrana. Mimi, anasema Mutanabi yeye Abu Tayyib, ninapopatwa na mambo yakawa yameshapita, la ashraibu ila ma lam yafut tam'an, kwa yale hayajaja sina haraka nayo, sina pupa nayo, sikimbizani na yale ambayo hayajatokea. Lakini vile vile wala abitu ala mafata hasrana, na yale yaliyonipitia jana kama ni maudhi, mateso au nini, basi sitokalia kila mara nakumbuka jana ningelifanya hivi, jana ningelikwepa yale jana yale. Hapana, hiyo jana, hiyo habari haitakusaidia kitu. Jana ilienda na maisha yetu kama yale yamekwenda na jana hayatorudi. Labda yatakayokuja yaweza kufanana, lakini sio kama yale ya jana. Anasema jana ni ya kukumbuka vitendo vilivyopita. Watu wa leo huyaandika tu yale yaliyopita jana, wajao, yani watu wajao watayakuta. Baadhi wakafuata, wengine yakawaacha. Jana ilienda na mambo yake, karaha au raha na mengine, lakini watu wakafuata, wangesema ha, leo ni raha, lakini jana imeacha uchungu. Unajua, siku moja Mtume Suleimani alayhi salatu wassalam alikuwa anatembea, na unajua ufalme wake ulikuwa mkubwa sana.
Alayhi salatu wassalam.
Ufalme wake wa watu, wanajeshi, majini, ndege, kila alichoweza. Basi akawa anatembea kwenye farasi wake. Katika kupita kwake, mzee mmoja alikuwa mkulima, analima shambani mwake, lakini maskini. Akatizama ufalme wa Mtume Suleimani, naye mwenyewe maskini ya Mungu, starehe na nini, akamwambia moyo wake, akauambia moyo wake, akazungumza kwa masikitiko, akasema, ningempata Nabii Suleimani ningelimpa habari mimi, ningempa maneno mawili. Basi Allah akamteremshia wahi Nabii Suleimani alayhi salatu wassalam wa ala jamil anbiya wal mursalina. Akamwambia, wewe Suleimani, nenda mahala fulani pale shambani pale kuna mzee ana neno la kukwambia. Suleimani akageuza akaja mpaka pale shambani. Salamu alaikum mzee. Wa alaikum salam, vipi? Salama ni nini mfalme wetu? Akamwambia, wewe una neno la kuniambia? Umejuaje kama mimi na neno la kukuambia? Sasa Allah kanipa wahi nije kwako nikusikilize. Kaambia, kweli sina mengi ya kukwambia mheshimiwa. Nimekutizama katika starehe zako na nikajiangalia na mimi katika shida zangu na tabu zangu. Nikasema leo na mimi na wewe leo tunahisi, unahisi starehe zako za leo na mimi nahisi tabu zangu za leo. Lakini starehe zako za jana haunazo tena. Yani hauhisi raha za jana, starehe za zishapita hizo, si zako tena. Na mimi vile vile taabu zangu za jana nimeshazisahau, nahisi za leo, lakini taabu za jana nimezisahau. Hapo tunakutana. Nabii Suleiman akamwambia naam. La pili akamwambia, kila nikikutizama naona wewe iko siku utakufa na mimi iko siku nitakufa. Kwa hiyo siku utakufa, hizo starehe zako zote zitakutoka, na siku mimi nitakufa, starehe tabu zangu zitanitoka. Nikashukuru, nikaona iko siku mimi na wewe tutakutania akhera huko. Nabii Suleiman akamwambia naam. Ambia, lakini la tatu ni kwamba hadi sasa wewe umezungukwa, unachungwa, majeshi wote hao, aina ngapi mbalimbali za wanajeshi, watu, majini, ndege. Alafu mimi najiangalia, najiona nimejichunga mimi mwenyewe, sina mlinzi ila mimi mwenyewe, na nimejitosha, na wewe huko mambo yako yamekutosha. Kwa hiyo hapa ndipo palipokuwa na kazi ya kujua kwamba muda jana tusihisabu tena. Kwa Mwenyezi Mungu vitabu viisha kwenda, kila siku vinapandishwa na malaika kiraman katibina wameshaandika. Kuna kuja malaika kila Jumatatu na Alhamisi wanapandisha. Sasa wewe chungana na yale unayoyafanya na unayosema leo. Usisemi maovu, ukishayasema tu ukatenda maovu leo, basi jana hauto yakosoa, yatakwisha kwenda. Ila kwa yule anayetaka toba ya ukweli, Allah atampokelea toba yake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tumeyafahamu haya machache.
Amin.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukumbushe, atupe ilmu, atupe ufahamu wa kuhesabu taimu zetu, dakika zetu na miezi yetu na miaka yetu ambayo tumeruzukiwa. Twende kwa Mwenyezi Mungu tuko watakatifu, tusiende na mizigo ya madhambi, mizigo ya lawama, mizigo ya dhulma. Huko kwake kuna ugumu. Kesho na leo Darasa lijalo inshallah tutazungumzia leo na kesho. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Ya Rabbi, tupe mema duniani na utupe mema akhera na utukinge na moto wa jahannam.
Amin. Amin. Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa